Leo Yanga wana mchezaji mmoja wamemtoa Ghana, Konkoni. Wanamtoa Ghana, ndio mfungaji bora Ghana, sio? Leo amekuja Tanzania kwenye ligi na magoli hata mawili, Ana goli moja, sio?
Moja.
Yanga wamemchukua mchezaji anaitwa Fred kutoka wapi? Uganda. Wakatutisha ameitwa national team, anacheza. Wamemleta mchezaji siku ya kwanza tu pa wanamwangusha katika uwanja Benjamin Mkapa, anaimba.
Skudu Makudubela.
Amekuja kuadapt kwa mazingira. Sasa leo unaweza ukamwacha Skudu akaenda sehemu akafanya vizuri. Lakini kinachonifurahisha vizuri zaidi kuona namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans kumbe wanawatamani wachezaji wa Simba pindi Simba inapokwenda kufanyaje kuwasajili. Isipokuwa kuwachukua wachezaji wa ndani ya Simba hawawezi, wanawasubiri Simba wachezaji wao wawaache ndio waache kuwafanyaje? Kuchukua. Kwa sababu leo kukaa mezani na bodi ya wakurugenzi wa Simba kwenda kumnunua mchezaji wa Simba sio kazi ndogo kwa klabu ndogo kama Yanga. Kwa hiyo maisha ya Yanga wanaishi kwenda kuvizia wachezaji wa Simba pindi endapo wamemaliza mikataba au kuachwa. Jonas Gerald Mkude baada ya kumaliza mkataba wakaenda wakamchukua. Sio, unaelewa vizuri? Ndugu yangu Ibrahim Ajibu Migomba baada ya kumaliza mkataba wakaenda wakafanyaje? Wakamchukua. Hii maana yake inavyoonyesha kumbe Yanga wanakuwa na matamanio sana juu ya wachezaji wa Simba waliposajiliwa Simba Sports. Kwa hiyo mimi niwasifie tu, wamekwenda kumchukua mchezaji mzuri, naamini kwamba anaweza kuwasaidia.
Mapinduzi Cup hii hapo iko mbele yetu na sasa hivi itakuwa ya mvuto zaidi kutokana na Simba, Yanga wote wamepeleka vikosi vile full squad, sio kama miaka ya nyuma iliyopita. Unadhani hii zawadi nono milioni 100 kwa kombe hilo, mshindi wa kombe hilo ndio imechagiza hawa wote Simba moja na Young African kupeleka vikosi full squad huko katika Mapinduzi Cup?
Kwanza niwapongeze sana waandaaji wa mashindano ya Mapinduzi. Kimsingi wamefanya kazi kubwa na wanafanya kazi nzuri. Lakini pia moja ya zawadi naamini imeleta chachu sana kwenye Mapinduzi Cup. Jana nilikuwa naangalia mechi ya kwanza, Azam wamecheza na nani yule na Wazanzibari wale. Mwisho wa siku wamekwenda suluhu bila kufungana. Nikaangalia usiku Chipukizi ya kutoka Pemba pamoja na Vitalo ya Burundi. Nao wamekwenda suluhu bila ya kufungana. Hii maana yake nini? Zimekwenda kuchezwa dakika 180 kwa timu mbili bila kuona nyavu kutingishika. Hii inaonyesha namna ambavyo timu zilivyofanya maandalizi mazuri kuelekea kwenye mashindano ya Mapinduzi. Na ndio maana leo Simba na Yanga wakaamua kwenda na vikosi vyao vya full squad kwa sababu wameona namna ambavyo baadhi ya timu walivyojiandaa. Kwa hiyo niseme ni mashindano ambayo yamekuja kutofauti sana mwaka huu. Mwaka jana naamini KMKM ndo alikuwa bingwa, sio? Anakwenda kumfunga Singida United, sio? Ukiangalia takriban miaka 15 iliyopita Wazanzibari hawajawahi kutwaa kwa maana ya kuchukua ubingwa wa mashindano nini? Mapinduzi Cup. Kwa hiyo utaona namna ambavyo football ya Zanzibar inakwenda inafanyaje? Inabadilika. Imagine lete akili ya kawaida jana. Kama uliangalia game ya Vitalo, uliangalia na Chipukizi. Chipukizi ni timu ambayo imetoka wapi? Pemba. Lakini nenda kaangalie entertainment football walikuwa wanacheza Chipukizi. Haya ni mabadiliko ambayo yanaonekana mwaka huu, mabadiliko makubwa sana na ushindani mkubwa. Na ndio maana Jenerali Benchika amechukua full nondo yake yote. Moja, pili, naamini mwalimu amejaribu kufikiria atapata muda mzuri wa kukaa na timu yake, kwa sababu mwalimu toka aje bado hajapata muda wa kukaa vizuri na timu yake. Naamini alivyokuja mwalimu ndani ya siku 5 6 akasafiri na timu ya Kinda Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Amerudi hapa mwalimu hajakaa, amekwenda
Katoka Jwaneng Galaxy
Wydad, hajakaa vizuri. Sio? Kwa hiyo huu muda wa Mapinduzi pia mwalimu wetu General Benchika atautumia vizuri kwenda kuwatrain vijana ili kuhakikisha malengo ya Simba 24 yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia.
Kocha Benchika chini ya Simba Mnyama, kikosi kipi ambacho amegaiwa yeye kama mwezi bado hajafikisha tuseme, lakini tunaona kabisa kama Simba inabadilika au Simba ipo vile vile, au tuendelee kumpa kocha Benchika muda zaidi?
Mimi naamini mwandishi wewe uendi mpirani eh? Laiti kama ungekuwa unakwenda mpirani usingeniuliza swali. Kwa sababu gani? Mabadiliko ya Simba yatakiwa hata kuuliza, ni mabadiliko makubwa ambayo kila mmoja anafanyaje?
Anayaona. Uelewa vizuri. Kwa hiyo kuja kwa Benchika kuna mabadiliko makubwa kwenye Simba Sports. Moja, ukiachia performance ya Simba kwenye pitch, lakini angalia jinsi ambavyo anavyorotate kuwapa vijana nafasi kwenye Simba kuitumikia. Hii inakuonyesha mabadiliko makubwa kwenye klabu. Kuna wachezaji ambao wamekaa Simba zaidi ya miezi 6, miezi 7, hata kwenye mechi ya kirafiki hatuja kufanyaje? Hatujaona. Lakini ujio wa Benchika tumemwona Hamisi anaunguruma midi. Tena anaunguruma pale katikati dhidi ya Wydad, timu kubwa ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mwalimu anamwambia nenda kafanye kazi, na Hamisi anakwenda kufanya kazi. Mwalimu anamtuma Duchu kwenye mechi kubwa, Duchu nenda kafanye kazi. Duchu hata ligi maskini hajawahi kucheza, mechi ya kirafiki hajawahi kucheza, lakini anakwenda kupewa dhamana na timu kubwa Wydad. Hii Benchika anaonyesha mabadiliko makubwa kwa Simba Sports, na hii imekwenda kuonyesha namna ambao wachezaji wa Simba walivyokuwa na quality kubwa, isipokuwa kuna muda mwingine walikuwa wapewe nafasi na walimu waliopita. Hatuwezi kuwalaumu kwa sababu walimu walikuwa na mipango yao, lakini hii imekwenda kudhihirisha hata viongozi wetu wamekwenda kusajili wachezaji wenye uwezo. Umemwona Duchu namna ambavyo performance yake na Wydad. Unaweza kusema huyu ni kijana mdogo ambaye hajawahi kucheza hata mechi moja. Amekwenda ameondoa pressure, amecheza katika kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo ukiniuliza mabadiliko ya Simba, naamini ni makubwa sana ujio wa mwalimu Jenerali Benchika.
Moses Phiri. Moses Phiri ambaye wachambuzi wengi ndo wanaandika, sisi wengine hatuyajui ya ndani, ila wao wanatupaza ndani kwamba Moses Phiri hatamani tena kuendelea kucheza Simba, lakini wana Simba wengi hatujajua kama bado mnamhitaji au hamuhitaji, kwa sababu hata Benchika huwa anampanga muda mwingine, muda mwingine hampangi. Kwako kama shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba mnyama, hilo umelipokeaje?
Kwanza unajua mimi mara nyingi sana sipendi kuwazungumzia wachambuzi ambao wanachambua mpira kwenye nchi hii. Najua wana uwezo mkubwa, lakini muda mwingi interest wanabeba kuliko uasilia. Umeona vizuri? Leo nenda kauliza wachambuzi wanaochambua namna ambavyo Phiri wanamzungumzia kuondoka. Nenda kaulize Phiri ana mkataba wa muda gani Simba Sports, sijui kama anaweza kukwambia. Kwa ni watu ambao wana taaluma zao vizuri, lakini kuna muda wanaamua taaluma kuweka pembezoni. Wanaingiza interest za mapenzi yao na kitu ambacho kinachoharibia. Lakini waambie tu kupitia Mashushu TV, Phiri ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji ambaye ana mkataba muda mrefu, sio? Swala la kuondoka Simba ni maamuzi ambayo Simba wanaweza kuamua wenyewe, sio kwa kutaka mtu mwingine yeyote.
Tumalize na hili Kisugu, kwa nyinyi mashabiki wa Simba sasa hivi mnajiandaa kuelekea kule kushiriki dhidi ya